Ndugu wanahabari, ni wakati mwingine tena Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Kinondoni inatoa taarifa ya utendaji wake kwa umma kupitia kwenu kwa kipindi cha miezi mitatu, Januari 2024 hadi Machi 2024, ambapo kwa kipindi hicho TAKUKURU Mkoa wa Kinondoni imeendelea na majukumu yake kama ifuatavyo. Uzuiaji rushwa. Kwa upande wa uzuiaji rushwa, pamefanyika ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo miradi 6 imeweza kufuatiliwa yenye thamani ya shilingi bilioni 61 milioni 910 laki 7 na 46 elfu na 284, ambapo miradi hii inaendelea na utekelezaji. Katika miradi hii tumebaini mapungufu machache ambayo wahusika wameshauriwa kurekebisha mapungufu hayo, na TAKUKURU Mkoa wa Kinondoni inaendelea na ufuatiliaji ili kuweza kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa kwa ubora na kwa kuzingatia thamani ya fedha. Mchanganuo wa miradi hii unapatikana katika kiambatanisho namba 1. Aidha, pia kwa upande wa uzuiaji, TAKUKURU Mkoa wa Kinondoni imefanya uchambuzi wa mifumo, ambapo tulifanya uchambuzi wa mfumo katika sekta ya ardhi, na kazi iliyobaki ni kufanya kikao na wadau wa sekta husika ili kuweza kuwasilisha matokeo ya uchambuzi huo. Pia katika kipindi husika tulifanya warsha na wadau wa mifumo ya utoaji huduma za ardhi katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, na katika warsha hiyo wadau walifikia maazimio kuwa kuwepo na afisa mipango miji mteule kwa kila kanda atakayesaidia kupunguza mlolongo wa taratibu za utoaji wa ramani. Pia kuwepo na namba rasmi ya malipo itakayosomeka kama ardhi, na namna hiyo ya udhibiti iruhusu mwananchi kulipa kidogo kidogo. Pia katika kikao hicho cha warsha iliazimiwa kwamba elimu itolewe kwa wananchi kwenye swala zima la utunzaji wa nyaraka muhimu za umiliki, kuendeleza maeneo baada ya ukaguzi na kufanya uhakiki wa umiliki wa maeneo yao, pamoja na kuzingatia vigezo vilivyoainishwa kwenye mbao za ofisi za ardhi za manispaa ili kupunguza usumbufu wa kurudishwa mara kwa mara kutokana na upungufu wa nyaraka muhimu walizowasilishwa ili kuweza kupatiwa huduma. Pia katika swala zima la uzuiaji, TAKUKURU Mkoa wa Kinondoni tuliendelea na utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki, ambapo katika kipindi hiki tuliweza kuzifikia jumla ya kata 3, na kupitia vikao vya wadau jumla ya kero 8 ziliweza kuibuliwa, na kati ya hizo kero 7 zimeshapatiwa ufumbuzi. Kiambatanisho namba 2 kinatoa ufafanuzi zaidi. Na kwa upande wa uelimishaji umma tumeweza kufanya semina 11, mkutano wa hadhara mmoja, vipindi vya radio na TV 4, na kuimarisha klabu za wapinga rushwa 23 pamoja na maonyesho 4. Ufafanuzi unapatikana katika kiambatanisho namba 3. Na katika kipengele cha uchunguzi, TAKUKURU Kinondoni tumepokea jumla ya malalamiko 84, ambapo katika malalamiko hayo 84, malalamiko 40 yalihusu rushwa na malalamiko 44 hayakuhusu rushwa. Na kwa upande wa malalamiko ambayo hayakuhusu rushwa, watoa taarifa waliweza kushauriwa sehemu sahihi ya kuweza kupeleka malalamiko yao na majalada kufungwa. Aidha, kwa malalamiko ambayo yalihusu rushwa yanaendelea kushughulikiwa na yapo katika hatua mbalimbali. Mashtaka. Katika kipindi husika, Jumla ya mashauri mawili yametolewa maamuzi na Jamhuri imeshinda mashauri hayo. Na kwa kipindi hicho pia tumeweza kufungua mashauri mapya matatu na kufanya jumla ya mashauri 19 kuendelea mahakamani. Katika kipengele cha ushirikiano na wadau, katika kipindi hiki TAKUKURU wilaya ya Ubungo ilishiriki katika uzinduzi wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Uzinduzi huo uliandaliwa na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo na ulifanyika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2024 katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Na lengo ni kutoa elimu kwa makundi maalum ambayo ni wanawake, vijana na wenye ulemavu. Mgeni rasmi kwenye uzinduzi huo alikuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo Bwana Hassan O Bomboko, na wadau waliohudhuria ni pamoja na NSSF, CRDB, NMB, wadau wa sekta ya afya, madiwani wanawake wa manispaa ya Ubungo na rais wa Vikoba Tanzania. Elimu iliyotolewa kwa wadau hao ilihusu majukumu ya TAKUKURU pamoja na mchango wa wanawake katika mapambano dhidi ya rushwa. Mikakati kwa kipindi cha Aprili mpaka Juni 2024. Katika kuhakikisha kuwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni inatoa huduma inayowafikia wananchi wote, tutaendelea na utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki kwa kuendelea kushirikiana na wananchi pamoja na wadau wote wanaohusika na kutoa na kupokea huduma, na pia kwa wale wenye jukumu la kusimamia na kutekeleza miradi ya maendeleo. Aidha, tutaendelea kutoa elimu ya rushwa na dawa za kulevya kwa vijana walioko mashuleni ili watambue madhara ya rushwa na dawa za kulevya na kuchukua hatua kwa maslahi ya taifa. Vile vile tutaendelea kufanya vikao vya wadau na watoa huduma katika kata zao na vikao na wapokea huduma ili kutambua na kutatua kero zao katika utoaji na upatikanaji wa huduma kwa jamii husika. Hitimisho. TAKUKURU mkoa wa Kinondoni tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote katika mkoa wetu waendelee kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU na kuwasihi kuwa wapatapo taarifa zozote za rushwa watoe taarifa kupitia mitandao yote ya simu kwa kupiga au kutuma ujumbe mfupi kwa namba ya dharura 113. Namba hii ni bure, na kufuata maelekezo au kufika katika ofisi yoyote ya TAKUKURU iliyopo karibu nao. Karibu uwasiliane nasi kwa kupiga namba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni 0738 150 236 na mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Ubungo 0783 150 238. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.